Tutashare kila mmoja. Wiki hii tunataka tupige kelele tu kwamba wiki hii kitu pekee kinachoongelewa ni Iponye Ardhi Yetu Afrika, mkutano mkubwa wa Uwanja wa Taifa. Una wagonjwa. Tunaposema kuponya, maanake tunazungumzia uponyaji. Kama watu wako majumbani wanaumwa, wengine hospitalini. Unajua kuna watu hata umuuguze haponi, unamuuguza ukishafilisika haponi, anakufa. Lakini wewe ameshakuacha maskini. Kumbe huo ni ugonjwa ambao labda uliletwa na nguvu za giza ili kufilisi chuma urete. Hiyo ni hakuna chuma urete mbaya, huwa nawaambia watu hakuna chuma urete mbaya kama chuma urete inayopitia magonjwa au maradhi, kwa sababu mtu akiumwa hauwezi kuacha kumpeleka hospitalini, lazima utatafuta. Wengine wanauza viwanja wapeleke India na nini, na wakati tunasikia shuhuda nyingi wametumia gharama kubwa India, na mtu anafia kule India, wanamrudisha na familia ilishajikamua kila kitu. Sasa wakati wa uponyaji na kuharibu chuma urete hiyo ni wakati wa tarehe 7 na tarehe 8.
Yes.
Wagonjwa wataombewa na ni bure. Hakuna sijui tozo sijui gharama, no, ni bure. Wengine wamefungwa, unafanya kazi lakini huoni matokeo. Unafanya kazi unapata fedha. Kwa nawachekesha hawa mabalozi wetu. Nasema unaweza ukafanya kazi kumbe umepigwa tukio, umepigwa kipande, huonekani. Zamani ulikuwa una trendi. Nimeanza kufuatilia huyu muda mrefu sana nikiwa huko shule, hao wote. Na yeye anajaribu kusema hawa watu walitakiwa wawe mbali sana, wanatoka tu na waangalia mpaka sasa hivi sasa kina Akiba hawa wote hawa, hawa wote vijana wangu wanaiba mpaka remote.
Tambo.
Kwa hiyo tunaamini kwamba kazi wanayoifanya ni kubwa, inawezekana matunda wanayoyapata ni madogo kutokana na vitu vinaitwa vifungo, huonekani.
Yes.
Ndio maana Masanja mwenzenu akaamua kujisalimisha kwa Yesu na siku hizi ni askofu na unaona mambo yanamwendea.
Pigwa kliniki. Pasta.
Kwa hiyo naamini na nyie
Kwa maombi na hivyo vitu vinatokea, tuna uhakika na Mungu anayetenda mambo makubwa, na ndio maana tuko hapa comfortable. Tunataka tu watu waje. Kuna watu wanasemaga, mtumishi wa Mungu, kama wanaweza kuombea wagonjwa, kwa nini hawaje hospitalini? Wapi ulisoma kwenye Biblia Yesu alienda hospitalini? Toka hospitalini. Ndio maana anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, mtapumzika. Njooni, sio mambo ya nije. Toka hospitalini, njoo uwanja wa Taifa. Sijui uko kwa mganga wa kienyeji, toka njoo. Kama watu wanasafiriki kwenda kwa waganga wa kienyeji huko na wapi huko, unashinda kuja Taifa hii mwana wani. Kwa hiyo waje.
Yes, ndio maana nimewambia waandishi wa habari wawahi asubuhi. Kwa nini? Waone matokeo, waone matukio kabla ya maombi, wamuone, au kama ni kansa utamuona mpaka utasema hii itakuwaje. Lakini baada ya maombi, sio baada ya maombi, wakati wa maombi utaona hata hakuna anayemgusa.
Yeah.
Lakini utaona ule uvimbe mwenyewe kwenye kamera yako, unaweza kuona unapasuka na usaha unamwagika na mtu anaondoka bila uvimbe. Sio mazingaombwe. Mungu ni halisi na yupo na ni halisi. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, tunatamani ninyi pia mtakuwa mashuhuda wa kamera yako hiyo hiyo. Utamwona mtu anakuja na uvimbe, utamwona mtu amekuja amevunjika kabisa, anatembea kwa shida. Na wakati wewe unakusanya kamera yako jioni, utamsahau, utasema ndio wewe nilikuona asubuhi. Naamini kabisa.
Au wenyewe wana uvimbe hawa waandishi. Waandishi nyinyi hamkosi uvimbe. Mna uvimbe, uvimbe unakauka. Njoo tu siku hiyo. Hawezi kwa waandishi wote hawa, hakuna mtu hata ana uvimbe hata mmoja. Lakini jambo zuri tumewaambia, tuko na timu ya vijana ambao Mungu amewabariki mara mbili. Wana baraka ya kwanza ya baraka, lakini wana ile gift ambayo Mungu ameiweka katikati yao.
Vipawa.
Imagine unakutana na Maimartha anakukaribisha kwenye mkutano. Watu mnaomfollow Maimartha, mnaachaje kuja? Maimartha, au unasemaje Maimartha?
Karibuni sana. Ni wakati wa kuonyesha kwamba nchi yetu imebarikiwa, ina watu wenye upeo, uwezo wa kuomba na kutupa furaha. Kuna kitu kizuri kama amani. Nchi yenye furaha lazima iwe na amani.
Yes.
Na cha kuhakikisha, wanahabari wenzangu wa Tanzania, wale wa moja wa moja, vikundi maalum, jumuiya, taasisi, wote tukutane pale uwanja wa Benjamin Mkapa.
Oh yes.
Yaani hakuna kitakachoharibika, mniamini mimi. Na kama mnavyojua, mimi huwaga sipindishi.
Unaona eh? Anaitwa Mama ICU, anakukaribisha hiyo siku. Tunaye bwana harusi hapa. Umeelewa? Unasemaje mwanangu, wanaokufuatilia watarajie nini siku hiyo uwanja wa Taifa pale?
Mungu ataenda Naam.
Nyunyumia kidogo hapa mwanangu, mic ziko huko.
Mimi niseme tu kwa Watanzania kuwa Mungu anaenda kutenda miujiza mikubwa sana. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Sana sana. Yaani wale wenye matatizo tumeambiwa bure.
Bure kabisa. Bure.
Kwa nini uende kuhangaika mpaka Sumbawanga wakati Mungu anatenda miujiza?
Umeona?
Kwa hiyo tunawakaribisha.
Imagine.
Karibuni sana.
Umetisha mwanangu. Lakini yuko Stan Bakora, na kuna wakati nilikuonaga pale kwa baba yetu Gwajima, sikuona ulienda pale mtumishi wa Mungu. Unawaambia nini Watanzania? Nyunyumia, nyunyumia, nyunyumia mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kufika siku ya leo, lakini kubwa zaidi nimshukuru babangu hapa kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukipewa ubalozi kwenye matangazo tofauti tofauti. Leo kuhusishwa na Mungu ni jambo kubwa sana, kwa sababu vijana wengi tumekuwa tukijisahau, tumekuwa tukimsahau Mungu. Kwa hiyo hili la kutukutanisha pamoja, niseme nimshukuru sana kiongozi wangu.
Umeona?
Nakushukuru sana, jambo jema sana, na niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, mashabiki zangu, tukutane tarehe 7. Kama una imani na Mungu, wenyewe wanakuambia hakuna aliyewahi kumtegemea Mwenyezi Mungu akawa na mwisho mbaya. Kwa hiyo tukutane wote tarehe 7 pale Uwanja wa Taifa na tarehe 8 tuje tumshabikie Mwenyezi Mungu Tanzania.
Yes, ni ushabiki wa Mwenyezi Mungu.
Umeona hiyo?
Wokovu huyu kwa Mungu. Yaani naonekana kama sina wokovu kwa Mungu, kumbe mimi nina wokovu wa Mungu.
Unaenda kumfuata.
Tukutane tarehe 7 tarehe 8.
Yes, nimekuwa so much interested kwa sababu ndo mishe zangu, watu wengi mnanijua kabisa mimi nilikuwa mwimba gospel. Kwa hiyo nilivyosikia tu hii story, lakini pia nimekuwa mfuatiliaji wa mikutano ya mtumishi wetu Rolinga kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo najua kabisa hana mbambamba. Hiyo siku watu waje, shida sio ugonjwa tu mtumishi. Kuna watu wako konki, unajua hata kuwa uko chronic na ulevi nalo ni tatizo. Mtu hapendi kuwa mlevi, si ndio? Kuwa chronic na kudanga ni tatizo. Ndio maana mtu ukimwambia mdangaji anakasirika. Kwa njoo hiyo siku, tabia ya kudanga itaisha, kwenye uvimbe njooni. Kwa siku hiyo karamu imeshaandaliwa, miujiza ipo ya kutosha.